Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, tarehe 31 mwezi wa 5 2019, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya maamkio ya Bikira Maria. Tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Mariamu alitoka siku hiyo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shakio mwangu, kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Wazo kuu tunalolipata katika Injili hii ya leo ni kumpeleka Yesu kwa watu. Wapendwa taifa la Mungu, Injili tuliyosikia hivi punde ni masimulizi juu ya Mama Bikira Maria kwenda kumtembelea jamaa yake Elisabeti. Baada ya Mama Bikira Maria kupashwa habari na malaika Gabrieli kuwa atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atamzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Yesu, anafunga safari kwenda kumtembelea jamaa yake Elisabeti. Mama huyu alipoingia nyumbani kwa Zakaria, anamsalimia Elisabeti, na Elisabeti aliposikia salamu ya Mama Bikira Maria, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti anajazwa Roho Mtakatifu na anasema maneno haya: Umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya 42. Ndugu zangu, tunachojifunza katika simulizi hili ni hadhi aliyopewa Mama Bikira Maria ya kumbeba Yesu Kristo, yaani hadhi ya kuwa tabernakulo ya kwanza. Bikira Maria anampeleka Yesu kwa watu wengine, yaani anampeleka Yesu kwa ndugu yake Elisabeti na kwa haraka. Sisi nasi kwa mujibu wa ubatizo wetu tuna jukumu la kumpeleka Yesu kwa watu wengine Ambao hawajamfahamu bado na wale ambao ni wahitaji. Kwa maneno mengine, watu wakituona sisi wamuone Yesu na waweze kusema Yesu anatosha katika maisha yetu, hakuna mwingine. Wapendwa taifa la Mungu, fadhila zilizomsukuma Mama Bikira Maria kumpeleka Yesu kwa watu wengine ni upendo, unyenyekevu na imani kuu kwa Mungu. Bikira Maria anatekeleza kwa ukamilifu kabisa utii wa imani, na kwa sababu ya imani hii vizazi vyote wanamuita mbarikiwa. Sisi pia tunaalikwa kuwa na imani, upendo na unyenyekevu ili tuweze kumpeleka Yesu kwa watu wengine bila kudai chochote. Fadhila hizi za imani, upendo na unyenyekevu zitakuwa sehemu ya maisha yetu pale ambapo tunatenga muda kila siku katika kulitafakari neno la Mungu ili kujua matashi ya Mungu katika maisha yetu. Na tukishajua matashi ya Mungu, tuige mfano wa mama yetu Bikira Maria katika maneno ya kuwa tayari kumtumikia Mungu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 38. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Richard Nyonga wa Jimbo Kuu la Mwanza, mwaka wa 4 Teolojia, katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.